Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu watukufu wa Kiislamu, tumekutana tena katika baada ya ile klipu ambayo tumetoa ya kwanza, tumekutana kwenye klipu ya pili, ambayo klipu ya kwanza kazungumza sahibu wangu, huyu ndio sahibu wangu kazungumza kwenye klipu ya kwanza.
Ni klipu ya pili.
Lakini ndugu watukufu wa Kiislamu, kama alivyozungumza Sheikh Majid bin Waziri Luvumbi mpaka mbele, ndugu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, na kama atupenda lazima nasi tumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kazungumza kwenye Qur'ani, kazungumza sana sana. Mfano mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuingie kwenye Qur'ani akasema, ya ayyuhal insan ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak kalla bal tukadhibuna bid-din. Akafika akasema, wa inna alaykum lahafidhi, ndiyo hakika ako juu yenu nyinyi wenye kuhifadhi matendo yenu.
Naam.
Kwa maana kile anachokifanya basi wale wanaandika. Kwa maana hata ukikaa hivi kasema hapa niko peke yangu, sijui Mungu kasema watu wafanye ibada, lakini wewe ukaona ibada mimi nikiifungia ndani hapo. Kwa mfano sasa hivi watu wanafunga, nikitoka nje nimefunga, lakini kumbe ndani napiga dongo. Wa inna alaikum lahafidhi.
Hafidhi.
Mungu anasema hakika kwenu nyinyi wenye kuhifadhi matendo yenu. Nao ni wapi hao? Kiraman katibi. Hao ni malaika wawili wenye kuandika matendo yenu.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Si ndio wale?
Sadakallah. Naam, Allah anasema.
Hao kiraman katibi. Hao ni hao ni kiraman katibi.
Allahu akbar. Ndugu yangu unasikia?
Na ya'lamuna ma tafaluna, hao wanajua yale mnayoyafanya. Kwa maana kile unalolifanya wao wanajua kabisa. Hao wanajua hapa kafanya mtu fulani, wanajua. Ndio ya'lamuna ma tafaluna. Lakini kumbuka kwamba innal abrara lafi naim, hakika watu wema watakuwa katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La fi naim.
Wa innal fujara lafi jahim, lakini watu waovu watakuwa katika moto wa jahim, moto mkali.
La fi jahim.
Kuma ndugu watukufu wa Kiislamu, kama alivyotangulia kuzungumza shekhe hapa, kazungumza aliyokuwa sahihi kabisa na makubwa, walau tukiyashika tutapata faida kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu si atupenda kama atupenda, lakini tutua ndugu watukufu tufanye ibada za Mwenyezi Mungu atuamrisha. Kwa mfano kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndio as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, atakayesimamisha swala akaiswali basi kayasimamisha dini yake. Wa man tarakaha faqad hadama din, ameacha dini huyo, kaangusha dini huyo, kaivunja dini huyo.
Qad hadama din. Naam.
Mfano kwenye kwamba swala ndio nguzo ya dini, na atakayeacha kavunja dini, nguzo ya dini kaimana kaiondoa. Sasa hivi tuchukue mfano mdogo tu, ndugu yangu, nao tutizama sisi. Kwa mfano wewe umekwenda huko mashambani ukakata nguzo zako za nyumba, ukaja na nyumba, nguzo zako zile, ukakita nyumba yako, ukaiweka vizuri tu nguzo yako ile, umeitoa mbali sana. Je, mtu akaja, alivyokuja akaondoa nguzo ile, je, nyumba inafanyaje?
Kaupande.
Nyumba inaanguka kabisa, huenda kabisa ile nguzo, nyumba huenda ikaanguka. Je, kwa hasira zako wewe ninavyokuona, ukija utampeleka nani hapo kituoni au vipi? Utamkata panga? Maana una hasira, umetoa mbali. Jukumu la karibu huyo wewe kama wewe utampeleka hapo nani ya kwenye kituo, lakini mimi nitamkata panga kwa sababu nimetoa mbali sana nguzo.
Mimi nitaua kabisa, nitavunja. Mimi naua.
Kabisa, kwa sababu haiwezekani mimi nimetoka nani, inabidi kidogo nimlanishe kiongozi au
Shehe, usije ukadhani basi tuna mawaidha makakara. Sisi tuna mawaidha ambayo kuna si wewe.
na
Yaani uelewe, yani uelewe.
yani wewe ndio tunatumia njia zote hizo.
Njia zote.
Hasa Mwenyezi Mungu kwenye mfano huo ambao niliotoa hapo kwamba kama umechukua nguzo yako afu mtu akaja kuiondoa utakasirika sana. Je, Mwenyezi Mungu akisema, Mtume anasema Asema swala ndiyo nguzo ya dini. Je, ukivunja yani itakuwaje? Itakuwa ni mtihani. Kwa maana inshallah kwa hayo machache tuishie hapo hapo, tuseme hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.